Ni kama vile Harmonize na H Baba wameweka mambo sawa, sinaweza nikasema hivyo. Hii ni baada ya Harmonize kushare wimbo mpya wa H Baba unaokwenda kwa jina la Tobina ambao umewachia hivi karibuni. Yes, as kama utakuwa mfuatiliaji mkubwa wa masuala ya burudani utakuwa umekutana na zile jumbe mbalimbali za H Baba akionekana kuwasifia WCB, watu ambao hapo awali alikuwa hafanyi hivyo, alikuwa akimdisi sana Diamond Platnumz na kumuita kila aina ya majina kwamba hataki wenzake waendelee, wenzake wafanikiwe, na mwisho wa siku akawa kwa Harmonize, lakini mwisho wa siku tunaona akaja kurudi tena kwa Diamond, kitu ambacho kilifanya wengi watafsiri kama vile pengine H Baba ana tatizo na Harmonize.
Yes.
Niko na Lanka by the way kwenye E-Trending ya Rick Media. Lanka, kwa upande wako unaionaje?
Of course mimi
Yeah.
nahisi mabifu ya wasanii ya hawa watu ambao wanaitwa machawa.
Yeah.
Of course machawa kila mtu anakuwa define kwa staili yake. Lakini mimi kwa upande wako nahisi machawa ni watu ambao wanasupport msanii kukua na vitu kama hivyo. Tuliona H Baba kageuka kwa Diamond. Ndiye akafollow, akanfollow watu wote, akamfollow Diamond peke yake.
Yeah. Na akamweka hadi profile.
Hadi profile akamweka. Lakini baada ya muda kidogo aka wafollow wengine, akamrudisha na Harmonize pia.
Yeah. Yeah.
Na kwenye profile pia akamrudisha.
Yeah.
Watu wengi wakawa wanahisi kwamba huyu mshikaji huko amemkataa amerudi huko, inakuwaje kuwaje? Of course tuliona na Harmonize pia kipindi anafanya press alimzungumzia H Baba vizuri tu. Umeona? Inamaanisha hana beef na jamaa, hana ugomvi wowote. Na mpaka amefikia hatua kumpost katika Insta story yake ni kitu kikubwa. Of course account ya Harmonize ni kubwa sana. Mpaka amempost Insta story inamaanisha hamna kelele zozote baina yao.
Mimi by the way nikasema kitu kimoja, nimemuelewa zaidi H Baba kitu ambacho anaenda kukifanya. Unajua H Baba ni legend kwenye muziki. Yes, na ameanza muda mrefu sana na wakina Harmonize wote hawakuwepo wakati H Baba anaanza hii kazi.
Yeah, sure, true that.
Umeelewa?
Yes, true that.
Yes, sasa naona H Baba alikuwa upande mmoja wa Harmonize kwa muda mrefu sana. Alichokifanya H Baba ni kubalance tu kwamba bana, sisi kama makaka au sisi wasanii wa zamani hatupaswi kupick side. Tunapaswa kusupport wote. Of course ndiko hiko ambacho kitu kinatakiwa kuwa.
Ya, kwenye muziki inatakiwa iwe hivyo. Yaani tunakumbuka ni jana Diamond alipost katika Insta story yake kuhusiana na kusapotiana na kushindanisha wasanii wa nje na wa ndani, ndio muziki unazidi.
Yeah? Yeah. Wasanii wa ndani na ehe. Yeah.
It means inabidi wasanii wa ndani wasapotiane 100% kwa katika kila kitu.
Hukua.
Ya, tuliona Rayvanny juzi ameperform ni sehemu gani ile?
Ilikuwa ni Dubai.
Ni Dubai.
Yeah.
Kafanya performance nzuri sana, lakini wengi hawajazungumzia. Ni kwa sababu gani? Na hisi ni kwa sababu ya utimu.
Okay.
Ya wasanii wengine hawajasupport kabisa. Au wamefanya kitu kikubwa sana.
Okay.
Na hisi ni kwa sababu ya utimu, lakini timu zikipungua zikaisha, tunasapotiana 100%, ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya.
Yeah, of course ni kitu kikubwa sana. Mimi namuelewa sana H Baba kitu ambacho anakifanya.
Yes.
Na utimu sometimes una faida lakini pia una hasara. Hasara ya kwanza ni utimu kwamba unagombanisha sana wasanii.
Yes.
Unagombanisha sana wasanii na unakuta wasanii wanashindwa kuinvest sasa kwenye kuzalisha kazi nzuri, na mwisho wa siku wanaishia kwenye kuwekeza zaidi kwenye masuala mazima ya skendo au kutegemea machawa kwamba ili ya trend.
Yes.
Unajua mara sio Aristotle atazungumza hivi, si Juma Lokole, si nani atazungumza hivi. Ni swala ambalo limeonekana kama vile linawabeba wasanii kwa namna moja ama nyingine, lakini sio kwa namna nzuri ya kibiashara ya muziki, kwa sababu msanii anajua nina backup ya watu nyuma, hivyo hata haumizi kichwa sana kwenye swala zima la kutoa kazi nzuri.
Yes.
Mimi naamini kama H Baba ameamua kufanya hivyo, amefanya jambo la msingi sana, kwa sababu ndivyo haswa anapaswa kuwa kama kaka, na wasanii wa kongwe wanapaswa kufanya hivyo, kwa sababu hii inaonyesha kiasi gani kwamba wao wanapaswa kuwa supportive kwa vijana wote ambao wanakuja badala yao wao, sio kuanza tena kuwagawa tena, maana H Baba kwa huku na mwingine hata amua kuwa kule, inakuwa sio vizuri.
Na wana Yeah, true that, true that, true that. Mara kae huku na pia inafifiza wasanii wengine.
Yeah.
It means kwa mfano fulani akiwa kwenye timu ya mtu fulani, akiongezeka mwingine timu ya huku, kuna wasanii wengine katikati wanafifia.
Yeah. Okay.
Kuna undergrounds wanafanya vizuri sana kwenye muziki, lakini hawana hela au hawana nguvu ya kuwa na watu backup. Wanafifiza kipaji chao.
Okay.
Umeona? Wanafifiza kabisa kipaji chao, wanakuwa hawaonekani. Kuna wasanii tunawaona wanakuja, wanapotea. Ni kwa sababu hizo, hakuna support.
Okay. Okay.
Yes.
Lakini pia mimi nimependa pia hata kwa upande wa Wa Harmonize jinsi ambavyo alirespond kile ambacho kimetokea kati yake na H Baba.
Yes.
Though H Baba hakuwahi hajasema kwamba amegombana na Harmonize.
Of course hakuongea mabaya yote kuhusiana na Harmonize.
Alisema nilikuwa na rogo bwana, ukumbuke ile simu ya niliu ya kubwa.
Hasa kitu ambacho kinakuja kutokea ni kwamba asilimia kubwa ya kitu ambacho alikifanya na akachanganya watu wengi ni kupost upande wa pili.
Yeah, of course. Na mpaka pia alialikwa kwenye
Umeona? Mahaba ndindindi.
Mahaba Ndindindi ya Zuchu, lakini hakutokea pale.
Yes. Lakini hakutokea.
Alionekana kama vile yuko airport afa kazuga huyo. Sema Msukuma ana mambo mengi sana, unajua Msukuma.
Mambo ni mengi.
Ana mambo mengi sana Msukuma. So imekuwa ina make sense kwa anachokifanya, lakini kwa namna nyingine watu wameshindwa kumuelewa yuko upande gani. Tumeona jana ameposti pia, aliwaposti na Vikenzo na kusema kwamba anapenda jinsi ambavyo anaendesha muziki wao, no kiki, no madude yote ambayo pengine wasanii wengine wangekuwa wanaishi katika maisha yao, lakini yeye hajaishi kabisa kwenye maisha hayo ambayo wengi wanaishi kwa sasa.
Yes. Yes, yes.
So H Baba amechagua kuwa kati kwa sasa na kuepuka kuwa kwenye utimu ambao yeye anaona kabisa kwamba hauna msingi wowote kwenye maisha yake.
Na kuna siku ile siku aliposti kwamba aliandika yeye halipwi na mtu yoyote.
Halipwi na mtu yoyote, hana upande.
Hana upande of course. Kwa hiyo inamaanisha ameamua kusupport wasanii wote.
Na alisema kwamba page yake haina, anasema haimilikiwi na mtu yoyote.
Yes.
Yeye ndo ana authority zote za kwenye page.
Yeah.
Hayo ilikuwa ni maneno ya H Baba bwana. H Baba ndio hivyo, Harmonize ameposti wimbo wa H Baba unaitwa Tobina na ameweka Insta story sio moja sio mbili, ameweka sio mara tatu pale, kaweka wimbo huo na kumtagi kabisa H Baba na link ya YouTube kaiweka pale.
Yes.
So it means ana support kile ambacho brother yake anakifanya, na pengine H Baba ameweza kuyamaliza au kuzungumza na Harmonize. Labda pengine lengo lake lilikuwa ni zuri H Baba, lakini kwa namna ambavyo aliliwasilisha lilionekana tofauti na wengi wakadhani kwamba Harmonize ataenda kukasirika kwa kile ambacho H Baba amekifanya.
Wengi wakahisi vingine. Yes.
Umeelewa? Wengi wanajua kwamba Harmonize angekasirika kwa sababu alikuwa ni mtu wa karibu sana na Harmonize, anajua vitu vingi vya Harmonize, lakini hata kwa upande wa Harmonize hakuzungumza chochote cha tofauti, pengine labda kingeonekana kama vile ni kwamba okay fine, tuna tatizo, mimi na brother tuna tatizo.
True. Yes.
Yes, kwa upande wake.
Baadhi akawa anasema kwa nini hajaalikwa kwenye event ya Harmonize na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yaani mambo yakawa ni mengi sana.
Yeah.
Lakini jibu lake end of the day akasema mimi hatuwezi kuweka wasanii wote kwenye event.
So pengine tutamuona H Baba kwenye
Maybe kwa sababu alisema list inaendelea.
kama surprise, eh? Sema mabango yametoka kabisa, yani untaje kwenye list afu kwenye bango sipo.
Alisema kuna list ya pili pia kama unakumbuka.
Lakini mabango tayari yapo mtaani Lanka.
Labda atapiga namba pili.
Sidhani.
Ya kwanza, ya pili, part 1, part 2.
Kwa mabillboard yote atakuwa hana kazi, atafumuliwa.
Atakaa kwanza pale kwa ajili ya Afro East Carnival.
Yes, hii ni E-Trending ya Rick Media. Tuko hapa kukusanua mengi yanayohusu burudani. Cha kufanya subscribe YouTube channel yetu ya Rick Media sasa, lakini pia usisahau kutembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Nilikuwa na Lanka Ting, mimi naitwa Ricky.
Yes.
Bye bye.